Tuhuma za rushwa, Tundu Lissu aliamsha tena Chadema, awasilisha ushahidi wake kwenye kikao cha kamati kuu.
Mm-mm.
Usaili wagombea kanda 4 wafanyika Mbowe kutoa maazimio. Hapa namnukuu mmoja kati ya mtu aliyevujisha yaliyozungumzwa ndani ya kikao cha kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Nani?
Hajatajwa jina lake.
Okay.
Kwa mujibu wa mhariri wa gazeti hili Mwananchi Tanzania.
Ah, kumbe kuna wanaovujisha, ndo maana basi hata Happy alijua kwamba Tundu Lissu anashughulikiwa kwenye chama chake.
Ndio, inawezekana ndio jibu ya swali ambalo tulijiuliza muda ule, si ndio?
Oh yeah?
Yes. Hili swala ni zito na juzi hatukulimaliza vizuri, labda litaendelea leo.
Mhm.
Unajua Lissu si muoga, kama ana ushahidi anakusema wazi wazi, hana kificho. Chanzo kutoka kikaoni. Habari ipo ukurasa wake wa 4 kwa urefu zaidi.
Okay.
Yale aliyoyazungumza Tundu Lissu nadhani kwenye kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndani mule yanasababisha kikao kinakuwa kirefu sana.
Ndio.
Mm.
Yaani huko ndani bwana, kwanza wanataka kuyajua yale Tundu Lissu aliyoyasema, aliyasema kwa minajili ipi na kwa nini alitumia eneo la Iringa kuyasema.
Ipi?
Bana.
Sema ambacho nimependa kutoka kwa mwandishi, anasema kwamba Lissu ni mtu ambaye hana kona nyingi, ni mtu
Naam. Ndiyo.
Akiwa na uhakika na jambo.
ambaye kwenye nyeusi ni nyeusi, kwenye nyeupe ni nyeupe.
Naam. Nyeupe. Mtu kanyoka hivi.
Yes. Yes, kwa hiyo naamini pia hata kwenye hili atataja.
Atataja.
Na kwa maisha tu hata ya kawaida haya, yani mtu uliyenyooka, yani ukisema hii ni nyekundu ni nyekundu, hautakiwi.
Ndio.
Lazima upewe vikao vingi.
Aha.
Kwa nini umesema hivi?
Nitakiwa kuzingatia mazingira.
Una uhakika upi?
Yaani kunyoka ni kuzuri, lakini jitahidi sana uzingatie mazingira.
Okay.
Kuna mazingira mengine hayakuruhusu wewe kuwa mnyoofu, yanataka upige pige kona.
Ni hususan kama unakuwa unagusa mifuko ya watu. Kama unagusa maslahi ya watu, huwezi kukubaliwa.
Safi kabisa. Ndio.
Huwezi kukubaliwa, na ndio maana hapo wengi ambao wamenyoka sasa kama Jongo anavyosema huwaga hawakubaliki na hawatakiwagi kabisa.
Kabisa.